Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawajapiga subscription kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So wale hawajapiga subscription, una dial subscription bell, kwa sababu tuliwaambia hapo kama umedial kwa subscription kwa FJ Media, wakati tumeupload video automatically utakuwa notified. So leo tuko na president wa mapresident. Hey, president wa mapresident. Kuna William Ruto, alafu sasa kuna youth president, president mwenyewe John Makababu.
Kabisa.
Hey, unajua ukikuwa kwa studio inakuwa imewaka chechi.
Yes.
So leo tuko na John Makababu.
Imewaka cheche. Yes.
Asante sana, unaona umekuja kwa on time.
Sio, thanks sana. Thanks sio. Yes, sio.
Na niliwaambia siku zote muona president youth leader John Makababu, mimi nakwambia show inakuwaga inawaka moto. So kabla leo tuanze show yetu ya leo, tumeona kuna mkereketo ya siasa. Tumeona karibu kila mtu anasema sasa anataka kuwa president. Hata unashangaa hii nchi kweli imekuwa ni nchi ya masinema ama namna gani? So tukianza kwa topic yetu ya leo, John Makababu, president mwenyewe. Hii mambo unaona aje? Because tumeona sasa hii watu wameanza mambo ya presidential candidate wamekuwa wengi, lakini sisi tunajua hii contest itakuwa bado ni ngumu sana, kwa sababu hata hapa kwa FJ Media mimi nilisema hii watu saa hii imebaki mwaka 2 tuende kwa general election. Na wakati hata Rais William Ruto, unaona wakati alikuwa na Uhuru Kenyatta, uliona alikuwa ameanza campaign mbele. So wewe unaona hii watu hii campaign vile wanajiita hapo wa Munyoro, tumeona wanajiita wa Munyoro na tumeona agenda yao ni moja. Tumeona hii agenda yao wanakujaga wanasema must go. Unajua must go, na hata nilisema hapa kwa FJ Media ni ngumu sana. Wewe umesimama, hata mimi nimesimama. Ni ngumu sana mtu ashinde mtu, ushinde kitu yoyote through emotion. So hao watu mimi nilikuwa nasema kama wangekuwa na strategy mzuri, naona wangesumbua William Ruto. Lakini nimeona agenda yao wameanza kukuja ni must go, must go, must go. So wacha tuone, tusikie kutoka kwa president mwenyewe John Makababu, kwa sababu yeye pia unajua ni high voltage kwa politics. John Makababu, mwaga maneno tusikie kwa FJ Media.
Asante. Asante bwana Sio. Kwanza Wakenya wengi wajui
Yes. Yes.
siasa ambayo inaendelea saa hii.
Yes.
Wacha tuambiane ukweli. Hii ni rematch. Nasikianga ile rematch.
Ni rematch.
Tulipiga Uhuru home.
Yes.
Sasa tunaenda away.
Yes.
Sasa hii ni rematch between Uhuru Kenyatta, former President Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto.
Yes.
Mtu asikudanganye, sijui Matangi wa Munyoro. Wa Munyoro ana hiyo capacity. Na mimi kila siku naambianga watu, wa Munyoro aache kusema aliweka William president.
Yes. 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 Yes.
Hata yeye mwenyewe bwana ajiweke president.
Yeah.
So kwanza atoe hiyo mambo ataliweka William president.
Yes.
Mimi najua venye William alikuwa rais. Na hata yeye anajua William alikuwa rais ya.
Yes. Yeah.
So it's already clear the content is between Uhuru Muigai Kenyatta, the former president, and the current president William Samoei Ruto.
Yes.
Na sasa hii ni rematch. First round tuliwapiga 2-0.
Yes, 2-0.
Kama wako na deep state.
So contest unasema sasa ni ya between William Ruto na rematch William Ruto na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ni rematch. Ruto, Uhuru Kenyatta. Na sasa hii Uhuru Kenyatta ni cover up, ni Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto.
Hii wakina Matiang'i ni makavara.
Na kwa siasa wacha nikwambie, na ni kweli pia sisi tukiangalia tuliposhinda ile 2-0 ya 2022 kuna mahali tumelala.
Yes. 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 Yes.
Na nimekuwa wewe umeona mimi ni mtu wa rais, nimekuwa saa ingine nikimwambia hey, rais chunga, hawa wanaume wametuchorea.
Yes.
Na nikamwambia na nimeona ameanza kuangalia hiyo kitu. One, wacha nikwambie FJ, sisi wakati ni tulikuwa tunatafuta ikura hatukuwa take anything chances.
Yeah. Yes. Yes.
Huyo ndio William Ruto.
Yes.
Hata gazeti ya ile ya hata ya Citizen ile yenye inanunuliwanga ya 10 bob, William Ruto alikuwa anaisoma from page 1 to page mwisho.
Citizen ile ya propaganda. Ile ya propaganda. Yes.
Hakuna siku His Excellency aliwahi take information for granted.
Yes.
One, round hii tumekosa. Niambie kwa nini? Sisi tulikuwa na machinery yetu ambayo inaitwa Deep State ambayo tunamjua kama Farouk Kibet.
Yes.
Haukuwahi muona mahali.
Yes.
Ulikuwa unasikianga Farouk Kibet unakimbia mbio, kweli kama si kweli? Juu kuna namba ambayo anatuchezea na anatuchezea vizuri.
Kweli kweli kweli. Anashikilia namba defense.
Kuna namba yenye anatushikilia na anatushikilia defense vizuri.
Yes.
Lakini saa hii amesahau kazi yake, sasa amekuwa sasa ako kila mahali, amekuwa mwanasiasa.
Ma striker na ma
Na let me tell you, Farouk ni mzuri kwa ile namba yake.
Yes.
Na mimi nataka kuambia William Ruto, rudisha Farouk kwa ile defense.
Defense akicheza hapo defense.
The people The Kenyan that we know na wale Farouk ambaye tunamjua, tunajua Farouk si mtu wa kuongea. Sasa amejirudisha chini kwa microphone kama sasa Didmus.
Yes. Awache wakina Oscar Sudi sasa wapige.
Sasa unaona sasa hana tofauti yake na Didmus.
Yes. Awache wakina Oscar Sudi wa taku wanasiasa.
Farouk ni mtu ambaye ulikuwa hata ukimtafuta social media huwezi mpata.
Yes.
Na alikuwa penye unaona Farouk unajua ni president yuko. Lakini sasa amejirudisha chini.
Yes.
Hapo ndio mistake moja yenye tumefanya, tunaangalia kwa hii rematch tunaona loophole. Ya pili ni pale ile security yetu. Wacha nikuambie mtu wangu, sisi tulipokuwa tunapishana na Uhuru Kenyatta hatukuwa take intelligence yote hatukuwa ignore.
Yes. Yes. Lightly.
Kwa nini nakwambia hivyo bwana FJ?
Yes.
Juzi tumeona ile mambo ile watoto wakipigwa tear gas ya Echoes of War. Hiyo ilikuwa intelligence lapse.
Because of war. Hii ya Malala. Yes.
Watoto wamekuwa wale wa Butere wameshindana ward level, wameshindana sub county, wamekuja wameshindana county level, wamekuja regional.
Yes. Yes.
Intelligence, sababu saa hii watu wameingia ni kutafuta pesa, wamesahau kazi yao, hawakuwahi jua hii ni kitu ya kupiga rais.
Yes.
Tunakuja tunajua wakati ya mwisho zenye watoto wanapigwa tear gas.
Ya mwisho. Sasa ile mambo imechemuka.
Umenipata sasa? Angalia saa hii bwana FJ, rais tape inaundwa hapa ambayo tuliona ile film ya Blood Parliament.
Yes.
Wacha nikuambie bwana FJ, na nataka kuinform kidogo. Uhuru Kenyatta ile wakati tulimpiga 2-0 first round ya 2022 hajai kubali na hajalala.
Yes. Hajai kubali. Yes. Ni mtu area liko juu.
Umenipata sasa? Alikuja akatulia miezi kama 6, akanyamaza, akatulia, akajifanya amekubali nini nini. After miezi 6 akaanza kustrategize.
Yes.
Amerudisha wale watu wake, Nancy Gitau, wakina Kibicho, ndio wakina Matiang'i, ile system yake yote amerudisha.
Yes. Wanaanza kurudi. Imerudi.
Akajua kwamba sisi tutapochukua uongozi pale top ranking security officer hawatakuwa wake, lakini akahakikisha ameweka hawa junior staff sawa wa intelligence, kwa military, wapi ni watu wake, na ndio wamerudi huko kwa nini hiyo nitakuja nikueleze hiyo akina Mutahi Kagwe.
Yes. Yes, yes, yes. Na simuona hata wakina Mutahi Kagwe wamerudi kwa ni aliwaleta ama namna gani?
So tumejikuta kwamba Uhuru Kenyatta senye watu ambao tulikuwa tumwamini tumepea maposition zao, watu walikuwa wana kiroma, watu wameingilia kutafuta kiroma wakasahau shughuli yao.
Yes. Yes. Yes.
Bwana FJ, imagine hii film ndio juzi inasemekana iliundiwa hapa Karen.
Imagine.
Imagine as such a sensitive information kama hiyo ambayo inauzwa duniani mzima inaundiwa hapa Karen.
Yes.
Hakuna kikosi cha intelligence tuko nayo. Baadaye senye ishachezwa dunia mzima, ndio ati mtu anaamuka juu alala kwa kazi yake, anashika wale watoto tena ana raise emotions. So FJ, mimi nataka kuambia hivi juu tuna muda mchache na tunataka watu waelewe. Sasa hivi tunapoongea ni kwamba hata kama tunaenda rerun ya 2022 saa hii 2027, saa hii Uhuru Kenyatta ako mbele yetu.
2027. Yes.
Mimi nakwambia kama mtu wa rais William Ruto saa hii Uhuru Kenyatta na timu yake ako mbele yetu.
Yes. Kwa sababu president tumeona hapo before to wind up the show, kwa sababu leo show inakuwa Friday ndo najua inakuwaga inachimbika. Bado unanichanganya kwa sababu hapo Central bado sijaelewa nani ndio nani, because tunajua Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, tunajua wamejigroup, wameregroup, na tunajua hiyo ni watu ya rais former president Uhuru Kenyatta. So hii siasa wataipiga aje? Kwa sababu unajua politics pia tunaona kuna ubabe fulani, kwa sababu tumeona Riggy G ana claim yeye ndio watu, yeye ndiye ataambia watu vile watavote ama nani watafuata ama nani ndiye atasema. So Uhuru anaweza kuwa anatumia Riggy G ndio aongee, ama hii watu pia kuna vile huyu anataka kujionyesha ubabe na huyu mwingine anataka kujionyesha ubabe, kwa sababu wote naona wanajiita sahii ma kingpin wa mlima.
Mmoja bwana sio Uhuru Kenyatta kikatiba haruhusiwi kusimama ama kukampeni.
Yeah.
Yeye anaruhusiwa kutoa felusi sese.
Yes.
Kazi ya Uhuru Kenyatta ni kutoa sese na control information, na ndio maana nakwambia saa hii, kwa saa hii ametulemea sababu ana control information.
Dola. Yes. Yes.
Kuna mahali tumelala.
Yes.
Ya pili, sisi tulishinda tukithrive kwa kitu ambayo inaitwa sympathy na pia zile promises ambayo tulipromise watu.
Yes. Yes.
Angalia the same strategy ambayo tulitumia sympathy kwamba sisi tumefinyiliwa chini, ndio wale watu wanatumia.
Yes.
Angalia venye Wamunyoro anasema mimi nitafuta hii serikali bwana, na hii serikali nimenyanyaswa, nimenyanyaswa, na anaita watu wote ambayo wamenyanyaswa.
Yes. The
Same same strategy yenye sisi tulitumia.
same trick ile William alikuwa anatumia.
Umeona, tunasema ona, hata kwa ofisi hatuna chai, ama huko unasikia hivyo, tumenyang'anywa security.
Yes. Yes.
So wacha nikwambie, Wakenya wanaendanga na kitu ambayo inaitwa emotions.
Yes.
Angalia siasa ya 2013, it was about ICC na tuliwhip emotions kwamba tusipochagua Uhuru Kenyatta na William Ruto, hawa watu wanaenda kufungwa.
Na perception. Yes. Yes.
Watu wote wakasema watoto wetu hawezi fungwa, tukavote.
Yes. Yes.
Umenikia sasa?
Yes. Yes.
Umenikia sasa?
Nice.
So sympathy carries the day. Na ukiweka a good narrative, uiboil vizuri, carries the day.
Yes. Yes.
Angalia saa hii sisi tuko na serikali, sisi tuna control, tuna resources, lakini hawa watu wametulemea kwa social media. Ama uone, ama unataka sasa kudanganya rais akae ati sasa William Ruto akae. Unajua mimi ni mtu wa William na mimi najua ile kazi yetu tulikuwa tunapanga ni tushinde iko, siwezi lala.
Yes.
Na mimi naambia William, na nimekuambia hii watu ODM ni watu wazuri, lakini ufungingi macho. FJ ni mtu ODM.
Yeah.
Hata mimi hapo ukiniambia nifunge macho,
Ah, mimi unajua president, hapana, wacha usifanye watu uchanganye watu. Mimi si mtu ya ODM.
Wewe ni mtu, wewe ni
Mimi ni mtu wa Kenya Reform Party. Nataka uelewe.
okay.
Mimi ODM nilitoka enzi like 15 years ago wakati tulikuwa na wakina Ruben Ndolo huko, wakina nani, hao ndio watu tulikuwa nao ODM, lakini nikaona hapo kwa ODM, unajua acha nikwambie, unajua ile uongozi watu wanaogopaka kusema.
Oh, Mheshimiwa Ruben Ndolo kweli. Wakati ya Babu na Mwamba.
Unajua hii uongozi, hata hiyo uongozi yetu iko hapa, si uongozi mzuri.
Sio.
Unajua hii uongozi lazima, mimi wakati niliona hiyo ODM ni story pia iko mingi kidogo, sisi ndio tuliamuaga kutoka because kadi inachezwa hapo, hata ukikuwa na intention unataka kusimama, ukiwaambia watu twende nomination hawataki. Na unasikia umelala hivi, kesho asubuhi umeamuka kuna mtu amepewa ticket.
Hawataki. Na hiyo
So kwa sababu sisi ndio tukaona tujaribu na hizi machama zingine.
machama zingine.
So kabla, kwa sababu leo bado hatujaongea mambo ya machama, so kabla tuja wind up show yetu ya leo, wale wajanyoa ndevu, kuna Lustre Bump Free. Lustre Bump Free ndio inatoa ndevu kabisa. Unaona hata mimi Lustre ilinitoa ndevu kabisa.
Kabisa. Hayo unakaa vizuri. Hata mimi nitapita hapo.
So wale na bei ya Lustre Bump Free only 600. So tukimalizia, president wa youth president, tunakuheshimu sana president, kwa sababu pia ni mwanasiasa mmoja msupukavu, mtu anaongea na rais na anamwambia vile mambo inaenda, hapana michezo.
Asante. Hii serikali tulitafuta, hatuwezi wacha tena tuamke.
So president, tukimalizia, unaweza ambia watu nini wale waja subscribe kwa FJ Media?
Nawaambia ukitaka uhondo na ukitaka nikueleze, hii ilikuwa kionjo tu bwana FJ, because Friday ndio tuko sasa na real debate, na nitataka pia ulete ule mtu wa ile side nyingine ya Munyoro, tukae hapa nimpige facts venye tutawashinda.
Yes. Yes.
Lakini kwa sasa hii nyumba yetu iko mbaya, na tunaambia wale ambao hawaja subscribe FJ Media ndio pahali ambayo unapata rules, ndio pahali unapata uhondo.
Asanteni sana. Umesikia huo ni youth president, President John Mark Kababu, kwa wale wamjui majina, alikuwa kwa FJ Media. Leo tulikuwa tu recap Friday, sasa ndio inakuwaga show hot news kabisa. So wale waja subscribe kwa FJ Media, tunawaambia mpige subscription kwa sababu hapo ndo mtakuwa mnapata news vile zinakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless. Asante sana president, youth leader.
Thank you bwana CEO. Thank you bro.
Yes, Santa.
Thank you bro.
Top level.
Thank you.